Unapotubariki kwa neno na kututakasa, unaporejesha furaha ya ukombozi wetu na nguvu za kutumikia tunaposubiri kuja kwako mara ya pili. Matendo ya ibada ya Sabato hii, nyimbo, sala, matoleo, katika kusikiliza neno lako, yote atakapokamilika, heshima na utukufu vikurudie wewe. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Maandiko matakatifu linapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 na ule mstari wa 30. Neno la Bwana linasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Bwana abariki neno hili katika jina la Yesu, amina.
KINACHOMRUDISHA MUNGU ndio somo letu. KINACHOMRUDISHA nani? Mungu. Somo hili limejengwa katika Wafalme ya Kwanza 18. Hapa tutaona kipindi cha watiwa mafuta wakubwa wawili, mmoja Ahab na mke wake Yezebeli, wa pili ni Eliya Mtishbi. Hiki ni kipindi ambacho maandiko yanaweka jukwaa lililoaibisha Ibilisi kwa kiwango kikubwa sana, na yameandikwa kutufundisha sisi katika kipindi cha siku za mwisho. Biblia inaandika Ahabu Mwisraeli akaoa Yezebeli binti wa mfalme wa Wafilisti. Hatujui nini kilitokea kwake, lakini maisha ya kupuuzia kanuni takatifu katika utawala wa kaskazini huenda vilichangia, kwa sababu Mungu alishaandika wazi, usifungiwe nira na asiyeamini. Na Mungu aliandika maneno hayo wakati wa Musa, usiruhusu binti yako aolewe na asiyeamini, wala kijana wako aoe asiyeamini. Na akaeleza sababu, akasema kwa sababu atamkengeusha. Na ndio maana vijana wale ambao wanaamini kwamba wanaweza watumie njia ya kuoa na kuolewa asiamini ili wamfundishe imani, wanajaribu kila ambacho Mungu amekwisha kataza. Ni kama vile wanasema wao wana hekima kuliko Mungu, na Mungu anaruhusu kila mtu ajaribishe hekima yake ikiwa anadhani inaweza kulingana na yake. Lakini hicho ndicho kilitokea kwa wote waliojaribu. Maumivu yake ni makali, na tunawajibika kufundisha watoto hekima ya Mungu ni hii katika ndoa, hekima ya Mungu ni hii katika mavazi, hekima ya Mungu ni hii katika vyakula, hekima ya Mungu ni hii. Neno lake ndio kiwango cha kutuambia nini tufanye na nini tuache. Kwa hiyo Ahabu akaruka mipaka, akaoa Mfilisti. Na Biblia inaeleza alipooa Mfilisti katika Wafalme ya Kwanza inatueleza Ahabu alichokifanya. Akajenga madhabahu. Akajenga madhabahu sio ya Bwana, kwa ajili ya Baali. Ibada ikatoka kwa Wafilisti ya Mungu, Baali ikahamia Israeli. Na Biblia inaandika ni kipindi cha Ahabu Uovu ulikuwa wa kiwango cha juu mno, hata hakuna mfalme aliyelinganishwa na yeye. Na Biblia inaandika wazi kabisa, ni kipindi hiki watu walidharau walichonena watumishi wa Bwana. Wakati Yeriko inaangushwa chini, wakati wa Yoshua, Yoshua alitamka neno hili, alaaniwe atakayejenga upya Yeriko. Akiweka msingi, mtoto wake wa kwanza anakufa. Akikamilisha, mtoto wake wa mwisho anakufa. Lakini ilitunzwa ile agizo, isipokuwa kipindi cha Ahabu. Waisraeli akaamua kujenga Yeriko, na alijenga Yeriko kwa gharama za kufiwa na watoto wake wawili, wa kwanza na wa mwisho. Ni kipindi cha Ahabu ambako tunaposoma Wafalme ya Kwanza 18, tunasoma ule mstari wa 4, Biblia inaeleza ya kwamba aliwaua manabii wa Bwana. Yezebeli alimchochea. Kwa nini anaua manabii? Kwa sababu manabii walikuwa ndio walimu wa neno la Yehova, walikuwa wahubiri wa kweli ya uzima, ndio walikuwa wanalamusha watu na kuleta matengenezo ili watu wabaki na Yehova. Na hivyo Ibilisi akamchochea, na kwa sababu hiyo manabii wakawindwa, wakauawa. Biblia inasema Obadia aliyekuwa ni mojawapo ya afisa wa jeshi katika jeshi la Israeli akawachukua manabii 100, akawagawa 50 kwa 50, akawaficha kwenye pango, anawaletea chakula, anawaletea maji. Ni kipindi ambacho mtiwa mafuta mmoja wa Bwana anaua watiwa mafuta wa Bwana wengine. Ilikuwa ni kipindi hicho kinachomrudisha Bwana. Somo letu la leo, nini kinamrudisha? Kwa hiyo ni kipindi ambacho wote waliokuwa wanasema habari za Yehova walikutana na kifo. Hii ilikuwa sio habari njema. Ndiposa kwenye sura ya 17 ya Wafalme ya Kwanza Biblia inamtaja mtu mmoja anaitwa Eliya Mtishbi, mwenyeji wa milima ya Gilead. Huyu alikuwa mtu wa shamba, mtu wa milima, maeneo ya ufugaji na kilimo. Huyu alipoona hali iko namna hiyo akasema haiwezekani, kwa sababu Baali anakuwa kwenye kiti cha enzi, ibada na masanamu yamejaa ya Mungu Baali. Wivu wa Bwana ndani yake, ndivyo anavyoeleza. Akaona wivu wa Bwana, akatoka Gilead. Mavazi yake yalikuwa ya singa, maisha yake rahisi ya kujitoa na kujikana. Yeye ambaye siku zote amekuwa akimtafakari Bwana, kipindi ambacho manabii wengine wamejificha kwa sababu ya uhai wao. Ni vizuri ukaelewa ni kipindi gani hicho, kwa sababu ni kipindi ambacho Eliya anapeleka ujumbe, lakini wakati manabii wamefichwa kwenye mapaa. Kwa hiyo alienda mpaka ikulu. Alipofika ikulu, wala hakusalimia amani iwe nanyi. Alimkuta Ahabu na Yezebeli na askari wameketi kwenye yale malango aliyopita kwenda ikulu, wala hakutaka kuruhusiwa kwake. Alipita wakiwa wanamshangaa nywele zake, shangaa kuvaa kwake, wanapigwa na butwaa. Eliya anakwenda bila kuchelewa, akajikuta yuko mbele ya mfalme. Akafika akasema, kama Bwana wa majeshi, Bwana wa Mungu wa Israeli aishivyo. Hiyo ni kauli ya kuapa mbele za Bwana. Anasema ninaapa mbele za Bwana, sio mbele zako wewe Ahabu, hakutakuwa na mvua wala umande isipokuwa kwa neno lako. Aliposema maneno hayo akaondoka. Yale maneno yalikuwa kama radi na ngurumo, yakatikisa mioyo ya mfalme Yezebeli malkia na waliokuwa pale ikulu, wakawa kama wamepigwa na butwaa. Wakati akili zinarudi vizuri, Eliya ameshavuka mageti yote. Miguu yake ilikuwa inakanyaga maji yanayotiririka, lakini kadri siku zilivyoenda, mito ilikauka, vijito, majani yakanyauka, kahawia ikatawala, vumbi angani, jua kali, kila kilichokuwa na kijani kibichi ikatoweka, ardhi ikawa uchi, Maana upepo ukivuma unapeperusha kila kitu, ikawa ni udongo na mavumbi peke yake. Mbingu zikawa kavu, ardhi ikawa kavu. Mungu alikuwa anaeleza hicho kama ukavu wa mioyo yao. Ni nini kilitokea kwao? Biblia inaandika, naomba usome katika Wafalme ya Kwanza sura ya 19 na ule mstari wa 10. Kuna kitu kilikuwa kimetokea katika yote hayo. Wafalme ya Kwanza sura ya 19 na mstari wa 10. Sikiliza ripoti ambayo Eliya Mtishbi aliitoa pale Horeb.
Neno la Bwana linasema,
Nasema
akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi.
Mungu alimuuliza, unafanya nini hapa Eliya? Eliya anasema nimeona wivu mwingi kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya Bwana.
Kwa ajili ya Bwana wa majeshi.
Kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako.
Wameacha maagizo, wamevunja kitu gani?
Maagano,
Agano lake. Na wamevunja nini pia?
madhabahu,
Madhabahu. Alafu wakafanya nini tena?
wakawaua manabii
Wameua manabii
wako kwa upanga.
kwa upanga. Halafu
Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Asante. Mambo makubwa matatu yalikuwa yamefanyika. Walikuwa wameacha agano. Na ile agano lina maagizo. Jambo la pili, walikuwa wamevunja kitu gani? Madhabahu. Na usisahau somo letu linasema kurejea wapi? Madhabahuni. Jambo la tatu, wamewachinja. Ile neno kuua sio kwa mawe. Kama wangeweka vizuri, wamechinja manabii. Yaani waliwaua manabii kwa kuwachinja. Na hii kwa nini wanafanya hivi? Na sasa Eliya anatafutwa aweze kuuawa vile vile. Mambo haya matatu yalikuwa yamefanyika. Na haya matatu sifikiri Eliya anayataja hivi hivi. Mawili yanatanguliwa na la kwanza. Na la kwanza ni kuvunja agano. La pili ni kuvunja madhabahu. La tatu ni kuchinja manabii. Sikiliza vizuri. Siku zote yanaanza hivi. Unataka watu manabii wasichinjwe? Ni mpaka watu warudi kwenye madhabahu. Wanarudije kwenye madhabahu? Ni mpaka warudi kwenye agano. Kwa hiyo wakirudi kwenye agano, watarudi kwenye madhabahu, hawatachinja manabii. Ili agano ni nini basi? Nenda kitabu cha Kutoka, kwa sababu Biblia inasema Israeli wamevunja agano lako. Ni kitu gani kilisemwa hapa? Kutoka sura ya 24. Hapa ni Horeb. Ndio maana unaposikia madhabahu halafu unasikia agano, mwandishi anakurudisha, Elia anakurudisha Sinai, anakurudisha kwenye sheria, anakurudisha kwenye ibada ya kweli, kwa sababu ndilo agano ambalo Mungu alilifanya Horeb na wana wa Israeli. Hebu soma hapo usikie katika kitabu cha Kutoka 24 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema, kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na wana 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana, mkamsujudie kwa mbali.
Ndio. Sawa.
Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye.
Ndio.
Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana
Kawaambia watu maneno yote ya Bwana. Kuna maneno aliyoambiwa, alafu
na hukumu zake zote.
hukumu zake zote.
Watu wote wakajibu kwa sauti moja
Israeli wakaitikia kwa sauti ngapi?
moja,
Sikiliza siku ile ambayo walifanya agano, wakasema
wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda.
tutayatenda maneno yote. Na waliposikia wote wakaitikia kwa neno moja, tutayafanya. Hebu soma usikie sasa.
Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya
Asubuhi na mapema akajenga madhabahu.
mlima na nguzo 12
Nguzo 12.
kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli.
Ile madhabahu ilikuwa na nguzo 12. Nguzo moja kila kabila. Jumla kabila 10 na ngapi?
Mbili za Israeli.
Ndio.
Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akasoma, akakisoma masikioni mwa watu.
Akakisoma.
Wakasema hiyo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Mstari wa 8, Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Siku hiyo ndipo ilifanyika agano. Na siku hiyo waliotoa kafara walikuwa ni nani kanisa? Nani walitoa kafara juu ya madhabahu pale?
Vijana wa Israeli.
Vijana. Wakati huo ukuhani ulikuwa hujaanzishwa kupitia Walawi, na waliochaguliwa kupanda madhabahuni na kutoa kafara walikuwa ni vijana. Kwa nini Mungu alichagua vijana wakati huu? Ni kipindi hiki cha wakati wa mwisho tu ndipo vijana wanaonekana tu wa ovyo. Jamii inataka itufanye kwamba vijana ni wa ovyo. Ni vijana wa siku hizi wasiojua kunyoa, hawajui kunyoa vizuri, ni vijana wa siku hizi ndio wananyoa kama kichwa cha jogoo. Ni vijana wa siku hizi wasiojua suruali kiuno kiko wapi, waweke suruali kwenye kiuno. Ni wa siku hizi. Ni wa siku hizi tu ndio hawajui kuvaa vizuri. Ni wa siku hizi ndio wanaofanya hiki na kile. Na wakikuona wanafanya, sema ni nani huyo? Ni kijana. Anasema huyo ni kijana, mwacheni, akikua atafanyaje? Kwa hiyo inaonekana vijana hawajawahi kukua. Yaani ukitafuta umri wa watu wajinga duniani ni vijana. Maana hao ni ujana, ni watoto, ni wajinga, wakikua wataacha. Ndivyo Ibilisi anahubiria ulimwengu kwamba vijana ni waovu, lakini sivyo Mungu anavyosema. Katika kundi hili la Israeli 600,000 na kitu ambao ni wanaume kuanzia miaka 20 ambao sio wazee, wanaweza kwenda vitani peke yake. Hujachukua wanawake na watoto na wanaume wa rika ndogo na wazee, unaweza ukaona waliochaguliwa kupanda madhabahuni walikuwa ni vijana. Na ndio maana anaandika katika ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:14 mpaka mstari wa 16, anasema nawaandikia vijana kwa sababu mna nini? Mna nguvu na neno la Mungu linakaa wapi? Ndani yenu, nanyi mmemshinda yule nani? Yaani ni umri wa ujana ndio Mungu anaosema hivi, katika umri wa kumshinda shetani ni umri wa vijana. Lakini vijana wangapi wanaamini katika umri wa ujana ndio umri wa kumshinda mwovu shetani? Vijana wanafundishwa waamini, watoto ndio wanaweza kushinda, halafu na wazee.
Laiti wangelijua mtazamo wa Mungu kwa vijana. Umri wa kumshinda shetani ni umri wa vijana, kwa sababu ndio wenye nguvu, na alafu neno la Mungu linakaa wapi? Ndani yao. Ndio maana Zaburi 119 na mstari wa 11 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Lakini ndio tunaweka bongo music ndani ya bongo zetu, ndio tunaweka habari ya tamthilia yasiyofaa kwenye akili zetu. Laiti vijana wangelijua kutumia akili zao, maandiko yangelikaa ndani yao. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu inajua idara ya vijana. Nilipopitia kule, kila makadi tunayosoma yana mafungu ndani yake. Wameweka neno ndani yao wasimtende dhambi Mungu. Yaani sumu ya dhambi ni neno. Neno likikaa, halafu dhambi zinakosa mahala pa kuingilia. Halafu akamalizia akasema, nanyi mmemshinda yule na mwovu. Yaani ndio umri wa kumshinda yule mwovu. Kwa hiyo maana Ibilisi anaposema huku Ilula, anazungumzia huku Madizini, anazungumzia huku Iringa, anazungumzia huku CTF Dodoma, wapi? Anaposema kanisa Tanzania ya kwamba umri wa vijana ndio umri wa watu wa hovyo, ndio wanaotengenezewa pombe, ndio wanaotengenezewa kila aina ya mambo yasiyofaa kwa sababu ni vijana. Watu wangelijua mtazamo wa Mungu kwa vijana, ndio wana umri wa kumshinda yule mwovu. Hawa ndio waliochukuliwa siku ile, ndio waliochinja kafara wakatoa madhabahuni. Israeli wote wamezunguka pale, na ile damu Musa akaichukua akanyunyiza wana wa Israeli. Hii ndiyo damu ya agano, na wote kwa sauti moja walisema maneno hayo tutayafanya. Na hapa Elia anasema, Bwana, Israeli wamelivunja agano lako. Maana yake wameacha kutii maneno yako, yale waliosema wameachana nayo. Unajuaje wameacha? Biblia inaeleza wamezivunja madhabahu zao. Naomba usikilize vizuri. Yale maneno yalipotamkwa pale, ndipo Musa akajenga madhabahu. Madhabahu ndipo mahala pa kudhihirisha agano lao. Na sasa siangalie vizuri Ibilisi anachokifanya. Katika kipindi cha Ahabu walichokifanya, walivunja madhabahu. Sio kwamba zilichakaa, walizivunja, fyeka, ondoa madhabahu, kisha wakajenga madhabahu za Baali katika taifa la Israeli. Na wakishavunja madhabahu, maana yake wanaishia kuua watumishi wa Mungu. Ile madhabahu, ndio maana Wafalme ya Kwanza sura ya 18 mstari wa 30, Eliya akafanyaje madhabahu? Akaijenga madhabahu iliyofanyaje? Iliyofanywaje? Iliyovunjwa. Juu ya mlima wa Karmeli kulikuwa na madhabahu. Kwa sababu ukisikia madhabahu maana yake ni wito wa ibada na dini ya kweli, wito wa kudhihirisha ya kwamba tunashika agano, ni madhabahu. Na hivyo Eliya akaijenga upya madhabahu iliyovunjwa, na alitumia mawe 10 na mangapi? Kwa nini? Kabila 10 na ngapi? Hivi usikiliza kitu hiki kidogo, kwa sababu kipindi hiki kulikuwa na utawala wa kaskazini na utawala wa kusini. Hili tukio lilifanyika utawala wa kaskazini, ambako ilikuwa na jumla ya makabila 10. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa sababu Yuda ilikuwa kusini, unaweza ukasema kwa nini Eliya anajenga madhabahu na anatumia mawe 12? Unajua, ngoja niwaambie kitu cha pekee ndugu zangu wapendwa. Wakati utawala unagawanyika, ilikuwa ni kipindi cha Rehoboamu kijana wa Sulemani. Hiyo unaipata kwenye Wafalme ya Kwanza sura ya 12 mstari wa 15. Wakati unagawanyika kwa sababu ya yale mashauri mabaya ya wale rika ya yule Rehoboamu, anawaambia watu, kidole changu ni kikubwa kuliko kiuno cha baba yangu, halafu baba yangu aliwapiga na mimi nitawapiga namna hii. Watu wakasema basi tunawaacha ni wana wa Yuda. Kwa hiyo Rehoboamu akachukua majeshi ili akawapiga Israeli waweze kurudi.
Mungu akatuma nabii akawaambia watu wa Yuda, rudini, maana hilo neno limetoka kwa Bwana. Watu wakatii, wakarudi. Kwa hiyo utawala ukagawanyika. Kwa wao wakafikiri ya kwamba mgawanyiko wa kiserikali, mgawanyiko wa kiutawala, eti ni mgawanyiko wa kidini. Yeye huyu mtumishi wa Mungu anachokifanya ni hivi, wakati serikali ni mbili, ibada ni moja. Haleluya. Na ndio maana tunahitaji kufahamu mgawanyiko wa mataifa: Tanzania, Australia, Afrika, nenda Ulaya, nenda wapi, mgawanyiko wa rangi, huyu ni mweusi, huyu ni mweupe, ingawa hatuna mweupe. Wanaitumia tu hizo rangi, lakini sio hivyo. Huyu maji ya kunde, sijui damu ya mzee. Sijajua ya mzee inafananaje. Lakini sijawahi ona tukitoa damu halafu hii inakuwa ya mzee, hii ya nani. Wanaangalia ni ile ile. Lakini kwa nini wanasema damu ya mzee ingawa hawajasema damu ya kijana ama ya mtoto? Wanaita hivyo rangi. Pamoja na kwamba huyu amezaliwa China, huyu ametoka Malaysia, huyu ametokea Japani, huyu ametokea Mongoli, huyu ametokea sijui wapi, huyu ametokea hapa Israeli. Hizo rangi zisitubabaishe wala tusibabaishwe na utaifa. Hii mipaka iliyowekwa hiyo haiwezi kutuonyesha Wakenya wa Tanzania, ikatuonyesha wa Ethiopia pamoja na Wareno kwamba kwa sababu wanaitwa Wareno, hii mipaka hii, hiyo haiwezi kubabaisha. Huo ni mgawanyo wa kiserikali, watawala mbalimbali katika dunia hii, lakini ibada haiwezi gawanyika. Ndiposa tuna lugha na kabila tofauti tofauti. Ndio maana ukiona huyu ni Mhehe, huyu ni Mkinga, Mapembero, Vavene. Bila kujali hawa ni Wagogo, hawa ni Wasukuma, hizo ni kabila za, ni lugha za mawasiliano, lakini ibada ni ngapi? Moja. Ndio maana watu hawezi kutuambia msihubiri habari ya Sabato, kwa sababu Sabato ninyi mna ibada ya siku ya Sabato, na sisi tuna ibada ya siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Jumapili kwetu ni siku ya pumziko ya ibada, kwenu na ninyi endeleeni na hiyo. Kwa nini mnatueleza hivi? Mgawanyiko wa maeneo, mgawanyiko wa majina ya madhehebu haiwezi kufanya ibada ziwe tofauti, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu na wanapaswa maabudu katika roho na nini. Ndio fungu letu kubwa katika kipindi cha siku hizi 10 ambayo ni Yohana 4 mstari wa 23. Mungu anatafuta waabuduo halisi wamwabudu yeye katika roho na kweli. Hatuwezi gawanyika. Hatuwezi kuwa na ibada inayochafuka kule Kongo halafu inachafuka huku Tanzania, halafu tunasema sisi tumechafuka sawa tu, na hivyo watu wa Rwanda waendelee na ibada hiyo nzuri, sisi huku hatuhitaji. Hatuwezi kuwa na ibada inayochafuka Dodoma halafu tukasema ya kwamba Wairinga sisi tubaki na hii, wa Dodoma waende namna hii. Hapana, ni tofauti katika makabila, tofauti katika rangi, tofauti katika lugha, tofauti katika mataifa. Kwa hivyo akajenga madhabahu na akachukua mawe 10 na ngapi? Sawa sawa na kabila 12 za wana wa Israeli. Hiyo ni Wafalme ya Kwanza 18 mstari wa 30 mpaka mstari wa 32. Alitumia mawe 12 kuonyesha ufalme wa kaskazini ya kwamba utawala kweli ni tofauti, lakini ibada ya kweli ni ngapi? Moja. Moja. Ibada ya kweli itakuwa moja, lakini wanaoabudu ni Waasia, wanaoabudu ni Waafrika, wanaoabudu ni Waaustralia, wanaoabudu ni Wafilipino. Ibada lazima iwe ngapi? Moja, kwa sababu Mungu ni mngapi? Moja. Kwa hivyo Eliya akajenga madhabahu inayoonyesha ibada ya kweli. Hicho ndicho alichokifanya. Kisha alipomaliza kujenga madhabahu, Biblia inaeleza vizuri sasa, akafanya hivyo na kisha akawaambia wale, ninyi fanyeni na ninyi mfanye ibada kwa Mungu wenu Baali, alafu mimi nitafanya kwa Mungu wangu Yehova Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ukiona ndani ya kanisa, ukiona kuna chuki kwa sababu ya kabila hii na kabila hii, kanisa hili na kanisa hili, wakati fulani kanisa hili, dhehebu hili na dhehebu hili, yaani unajiuliza nini kitu gani? Ni Wakristo ndio, lakini hawa wana chuki na dhehebu hili. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, chuki yetu inakwenda kwa mmoja tu ambaye ni adui wa roho zetu, ambaye ni shetani peke yake.
Ingelikuwa hivyo Biblia isingelisema, Yesu asingelisema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Chuki inapatikana wapi kati ya mwanadamu na mwanadamu? Tunaipata wapi? Tunaipata wapi chuki? Adui wa roho zetu ni shetani pekee. Hata kama amewashawishi wa Budha, amewashawishi wa Hindu, amewashawishi wa Islamu, amewashawishi wa Shinto, amewashawishi wa Kristo wagawanyike na kwingine, hiyo chuki wewe na mimi hatuwezi kuikubali, kwa sababu wote wameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Na Kristo amekuja ili kila aaminiye asipotee bali apate uzima wa. Hatuwezi kuwa na chuki ya makabila, chuki ya ukanda, chuki ya utaifa, chuki ya rangi, chuki ya jinsia. Ibada ikajengwa moja. Na tunapokosea kwenye madhabahu kwamba ni kwa kabila 12 za Wanaisraeli, tunapokosea hapo ndipo tunakuja kwenye kuua manabii. Kwa hiyo ukiona unachukiwa kwa sababu ya ukweli, huyo mtu anayekuchukia hajaanza na wewe, alianza kuliacha agano. Nisikize vizuri. Mtu anapoacha agano na Mungu atavunja madhabahu. Atakayefuatwa ni wale watumishi wake. Kama wewe ni kiongozi katika kanisa hili, wa kwaya, wa idara, wa katika ofisi, ikiwa unahamasisha, unafundisha, unahubiri, unatia moyo watu kushika agano, halafu chuki inakuja. Maana unapoambia watu wasiibe, watu wawe waaminifu kwa zaka na sadaka, watu watunze miili yao, waache kuharibu miili yao, watunze utakatifu wa ndoa, watu wawe namna hii. Unaposimama hivyo na unaona chuki inakuja, anajifanya yeye ni mtakatifu, anajifanya hiki na kile, huyo anayeleta hiyo chuki ujue ya kwamba alikwisha acha agano, akavunja madhabahu, na sasa anataka kukuua. Walengwa katika hili namba moja huwa ni wachungaji. Huwa ni nini? Huwa ni wachungaji. Wewe ukisimama upande huo utakuwa mlengwa wa kutafutwa kuuawa, kutamkwa vibaya, kuzunguka. Kwa hivyo Biblia inaeleza, inaanza agano, inakuja madhabahu, halafu ndipo uanze kuchinja. Mtu yeyote ambaye ataheshimu watu wa Mungu, atakayejali, ni kwa sababu nyumbani kwake kuna madhabahu. Hivi unajua kwa nini unaposikia wana miongozo wanaosoma na hii tulizungumza hapa, tukasikia ya kwaya wawe na miongozo, wasome Biblia, wafanye hiki na kile. Unajua kinachoelezwa pale chote ni kwamba back to the altar, rejea kwenye madhabahu, kwa sababu kwenye madhabahu pale ndipo unapothibitisha agano la damu. Pale ndipo unamsikia Mungu, pale ndipo unatoa uisho, wanakuisha kila leo. Pale ndipo unathibitisha ya kwamba Mungu amekuokoa kwa damu ya mwana kondoo. Na unaonyesha utegemezi wako ni kwenye madhabahu. Ni kwenye madhabahu ndipo inajulikana wewe unamtegemea Mungu. Unamtegemea ukiamshwa, unamtegemea ukienda kulala, unamtegemea usiku na mchana. Ni kwenye madhabahu inayokufundisha kujitoa moyo, nafsi na roho na nguvu zako zote, karama na vipawa. Kristo aliyesulubishwa madhabahuni, maana yake Yesu yuko mbele yako, kielelezo cha kujitoa na gharama ya ukombozi wako. Unawezaje kuwa mtu fulani leo mwenye heshima, mtu unayekuwa na makuu, somebody ambaye bila Yesu Kristo huwezi uiona hiyo. Yesu akija tunakuwa tusiofaa, tusiostahili, aliyotuwezesha kwa kafara yake. Rudi kwenye madhabahu. Biblia inaeleza alipofanya hivyo, akaomba kuanzia saa 3. Na msikilize vizuri, saa 3 ndiko ibada ilianza, na ni saa 3 ya ibada katika taifa la Israeli. Kwa hiyo wakaweka ile saa 3. Manabii hawa 450 ndio wakaanza wao. Elia aliwaambia, anzeni ninyi maana ni wengi, chinjeni ng'ombe, msiweke moto na madhabahu yenu, ombeni kwa bahari. Mpaka masaa yakaenda, hapa kuwepo na sauti, hapa kuwepo na moto, hapa kuwepo na chochote. Ndipo masaa Ya Biblia inaeleza, naomba usikize vizuri sasa hapa, nenda usome hili fungu hapa katika kitabu cha Wafalme ya Kwanza ile sura ya 18, nenda usome mstari wa 36. Angalia 40.
36 anasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia
36 anasemaje? Elia alikuja, alikaribia madhabahu wakati gani?
akisema,
Ngoja, wakati gani?
jioni, asubuhi na jioni,
Wa jioni tu. Wakati wa kutoa dhabihu ya, na tuliangalia jana dhabihu ya jioni inatolewa saa ngapi?
jioni.
Ilikuwa ni saa 6, masaa aliyokata roho Yesu Kristo. Kwa hiyo Elia alikuwa anatembea ndani ya agano. Saa 3 ilikuwa ndio mwanzo wa kushindana kwa ibada ya kweli. Wakati wale manabii wanaanza, ilikuwa ni ndani ya ibada. Msisahau jana tulipoangalia jambo hilo. Kuanzia saa 3 mpaka saa 9 wanadamu wanaishi ndani ya kipindi hiki cha ibada. Na Mungu akamwambia Elia, waambie waanze wao. Kwa hiyo walikuwa ndani ya saa ya ibada. Saa 3 wakaanza manabii wa Baali. Na Biblia inatueleza kitu cha ajabu sana. Na unajua giza lilikuja kwa masaa 3 kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Alafu ndipo akakata roho baada ya kusema imekwisha. Lakini ile saa 3 ile mpaka saa 3 mpaka saa 6, yale masaa yale 6 akiwa hai, ameyagawa mara tatu. Matatu ya kwanza kulikuwa kuna nuru, na matatu ya mwisho kulikuwa kuna giza. Na sikiza, nuru ile ya kwanza ambayo ilikuwa bado ana nafasi hawa watu hapa. Na ndio unaona huyu jambazi na huyu jambazi wote walikuwa Yesu anasii kabla hajamaliza. Na mwisho alipoimaliza imekwisha. Ilikuwa ni saa 9. Na saa 9 ndipo ubishi wa ibada ya kweli ulimalizwa. Saa 9. Biblia inaeleza, mwambie njoeni huko. Maana alishajenga madhabahu. Soma usikilize, songa mbele.
Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa
Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Israeli, ijulikane kwamba
wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
ujulikane wewe ndiye Mungu wapi?
wa Israeli,
Sio Baali, sanamu lenye macho isiyoona, lina masikio alisikii. Leo ijulikane Mungu wa Israeli ni Yehova. Haleluya. Halafu akaendelea kuomba. Sikiliza, aliombaje?
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako,
Mimi ni mtumishi wako. Hapo yuko wapi hapo? Amekaribia kwenye madhabahu. Wana wa Israeli nao wamekaribia kwenye nini? Madhabahu. Ulikuwa ni wito wa kumkaribia Mungu. Sikiliza aliposema, nikaribieni nami nitawakaribia, nirudieni nami nitawarudieni. Na ndio maana wapi unathibitisha unamrejea Mungu. Na kurejea Mungu madhabahuni maana yake umesalimisha ufahamu, maelezo ulionayo, ukweli unaofahamu juu ya ukweli na hekima ya Mungu. Na ndio maana kwa nini tuna madhabahu asubuhi, tuna madhabahu jioni? Kwa nini unakwenda kusali? Kwa nini unaposoma neno la Bwana? Maana yake unasalimisha, unakaribia Mungu. Na Biblia inaeleza ya kwamba walipomkaribia ndipo Elia akaomba. Moja, Mungu wa Israeli ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka na Mungu wa taifa hili. Lakini jambo la pili, ijulikane wewe ndio Mungu wa taifa hili. Jambo la tatu, ijulikane sio hao manabii 400 na kitu, ila mimi ndiye mtumishi wako katika vita hii, ijulikane. Halafu akasemaje kingine, msomaji?
kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Nimefanya haya yote kulingana na neno. Haya yote, yani Elia aliyapanga yote kulingana na Torati. Ilielekezaje katika utengenezaji wa madhabahu? Mawe hayakupaswa kupigiliwa wala kuchongwa. Na Mungu alisema hivi, ukiweka mawe hayo usiyachonge, maana kufanya hivyo umenajisi madhabahu. Sihitaji kazi ya mikono kusaidia madhabahu. Na Elia alifanya exactly kama ilivyo. Kabila 12 za Israeli ndicho alichokifanya hapa. Karibieni, wakakaribia. Na Musa aliwakaribisha Israeli, wakakaribia. Ikatolewa kafara juu ya madhabahu. Nimefanya kulingana na neno lako, accordingly. Halafu akasemaje sasa?
Mstari wa 37, unisikie e Bwana, unisikie, ili watu wangu, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana Ndiwe Mungu.
37, ndio unisikie. Watu hawa wajue wewe Bwana. Watu hawa wajue wewe Bwana ndiwe nani.
Mungu.
Sio mimi nijulikane, wewe wakujue hawa, wewe ndiye Mungu. Halafu
Na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
wajue hii ni hatua ya kwako mwenyewe ya kuwageuza mioyo wakurudi. Alipomaliza kusema hivyo,
Ndipo moto wa Bwana ukashuka
ule moto sio wa kiberiti, ule ulitoka kwa Bwana mwenyewe. Biblia inasema moto wa nani?
wa Bwana,
Moto wa nani?
wa Bwana,
Ule ulitoka kwake mwenyewe, kama ambavyo nuru ilitoka kwake siku ile ya kwanza anaumba, kabla ya jua. Alipotamka iwe nuru, nuru ikatoka kwake, kajaza dunia kabla jua halijakuwako. Hapa anasema safari hii sio nuru inayotoka ya kawaida, unatoka moto kwake. Ule moto uliwaka downward. Wale kidogo waliosoma physics hapo, umewahi kuwasha moto ukiinamisha hivi mwele wake unawaka kuelekea chini ama unageuka kwenda juu? Kanuni ya moto ni hii, hauwezi kuwaka ukienda chini. Hivi unajua ni kwa nini? Kwa sababu hewa inayowaka moto inapopata joto inatanuka, inapotanuka inapungua, inaitwa density. Na ile ambazo ni ya baridi, hewa ya baridi zinakuwa nzito, zinasukuma hii inayowaka inaenda juu, kwa sababu haiwezi kuhimili uzito wa hizi hewa zinazozunguka. Kwa hiyo ndio maana mwali unawaka ukienda juu, hauendi hivi wala hivi wala chini. Lakini ngoja nione cha pekee wa moto unaowashwa na Bwana hauendi juu, ulienda chini. Ulikwenda kinyume na kanuni za uvutano za kifizikia, ukawaka kwenda chini. Ukafanyaje msomaji?
ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa
Ukala ile ng'ombe aliyewekwa juu. Endelea kusoma.
na kuni na mawe na mavumbi,
Ukateketeza kuni, ukateketeza mawe, ukateketeza vumbi, ukateketeza maji, kila kitu sifuri.
ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Haleluya! Ule moto ulikuwa sio wa kawaida, ulikula nyama, ukala kuni, ukala mawe, ukala mavumbi, ukala maji, kila kitu kikaliwa. Na halafu ndipo unaona Waisraeli, hatujafika mwisho. Waisraeli walipoona kwa macho yao hiki ndicho walichokifanya. Walifanyaje?
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Wakasujudu, wakasema, Yehova ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na waliposema hivyo, Eliya akasema, kamateni manabii hao. Komea tu hapo. Kamateni.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii.
Komea tu hapo. Komea hapo. Ombi la Eliya ilikuwa, Mungu, dhihirisha ya kwamba haya yote unayoyafanya wewe ni kuwarejesha kwako. Ndiposa somo likasema kinachomrejesha Mungu. Sikiliza vizuri. Moyo wa kujitoa wa Israeli mbele za Bwana kwenye madhabahu ya mawe 12. Walirudisha kumbukumbu yao, kwa sababu madhabahu ilikuwa na mambo makubwa mawili. Ilikuwa inawarudisha Horebu, sheria ya Mungu, Torati, na agano waliolitoa siku ile, wewe utakuwa Mungu wetu. Waliifahamu Torati, waliofanya agano na Mungu wakaiacha. Sasa wanaporudi kwenye madhabahu, wanarudisha mioyo yao katika kauli ile, tutakutii, tutakusikia. Lakini jambo la pili, kwenye madhabahu kuna kafara. Siku ile pale Horebu waliweka kafara wale vijana wa Israeli. Waisraeli wakaabudu siku ile. Kitendo cha ile kafara, walikuwa wanarejea katika ibada ya kweli ya Mungu wao. Madhabahu inafundisha sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu, kanuni za Mungu, amri za Mungu, shuhuda za Mungu. Hizi zote madhabahu inazileta hapa, na ni kwenye ibada tu Ndipo utasoma Torati, ndipo utasikia sheria, ndipo utasikia maonyo, ndipo utasikia hiki na kile. Ndio maana kwa nini hatuna ibada katika familia? Ndio maana tuna ibada ya mtu binafsi. Ibilisi anajua ni kwenye madhabahu ndipo wanarejea maagizo, wanarejea shuhuda, wanarejea mausia ya Bwana. Neno lake linawajenga tena. Ikiwa maishani mwako ibada kwako itakoma, na asili yake ni hii, utajikuta kuwa na chuki, sio tu na wanadamu, chuki na watoto wako, chuki na mke wako, chuki na mume wako, kwa sababu hakuna madhabahu. Ndio maana kama huwezi ukaomba pale nyumbani ukawatakia wa familia yako madhabahu ya Bwana, amri takatifu, uhusiano mzuri, huwezi kudhihirisha matabia hayo mazuri kwa watu wa kanisa la hapa Madizini, isipokuwa umefanya unafiki, umefanya usanii, umefanya maigizo. Huwezi kumfurahia mchungaji Semba tunayeonana leo, kesho naondoka, lakini huwezi furahia mume wako, huwezi furahia mke wako, huwezi furahia wazazi wako. Ni unafiki, ni maigizo. Ni kwenye madhabahu pale nyumbani ndipo watu wanapatana, ndipo watu wanasameheana, ndipo watu wanahurumiana, ndipo wanaposikia neno la Bwana maishani mwao. Pale ndipo chuki inayeyuka dhidi ya mwanadamu mwingine. Pale ndipo unaona utiifu wa Bwana, kwa sababu unarejea kwenye maagano. Kinachomrudisha Bwana, rudisha ibada, jenga madhabahu, simamisha hayo, na Mungu atafanya ili aweze kuturejesha kwake. Hiki ndicho kilichofanyika. Israeli wakarejea, kisha wakabomoa mabali, kisha wakawa manabii wa mabali, kisha wakaisimamisha ibada. Na Mungu ameahidi kabla siku ile ya Bwana haijaja, roho ya Eliya itarejea tena. Maana yake uamsho na matengenezo ya kweli yataonekana kwa watu wake. Siku 10 zinatutaka turejee kwenye madhabahu. Ukirudi kwenye madhabahu, utarudi kwenye agano. Damu ya Yesu walionyunyuziwa siku ile kwa mfano wa wanyama, Musa akawanyunyuzia Wanaisraeli, ile inaitwa damu ya agano kwa kibali chao. Hiyo Yesu aliyoimwaga msalabani hiyo, ikiwa tunasema ndio naamini, ndio nakubali, maisha yote ya utiifu yanarejea ikiwa tunarejea kwenye madhabahu. Mchana huu wa leo, hiki ndicho kinachomrudisha Mungu. Simamisha ibada ya kwako, ya familia yako. Ikiwa huna amani kuabudu na mke wako nyumbani, huwezi omba naye kitandani, unaenda kuomba na nani? Unafiki gani huu tunafanya? Ni kitu gani hiki? Ndio maana kila mtu ana hela zake, na ni mke na ni mume. Upagani gani huu unaoendelea? Eti ni mke na mume, alafu anasema ni mwili mmoja, lakini kila mtu ana hela zake, ana password yake, ana kila kitu chake. Huu unafiki usipoondolewa, ni pale tu kwenye madhabahu ndipo hatua kwa hatua tutakuwa na amani na watu wote na utakatifu, na Mungu atasema hawa ni watu wangu. Inawezekana. Tunapokwenda kusujudu, inawezekana. Mama mmoja upande huu na baba mmoja upande huu, tunaenda kwa dakika 2 za kila mtu kuitikia. Tunashukuru kwamba wana wa Israeli walianguka, waliabudu, wakasujudu na wakasema Bwana Mungu, Mungu wa Israeli ndiye Mungu, Yehova ndiye Mungu. Na hakuishia tu mdomoni, walienda wakabomoa madhabahu ya Wabaali, wakawachinja wale manabii wa uongo. Ndugu zangu, hakuna uamsho wa kweli usioharibu. Ndio maana nasema ondoka ibada, ibada ya mashetani, ibada ya uongo, ilizi na kila kitu vina nafasi tu, kwa sababu tumeliacha agano, tumevunja madhabahu. Lakini watu walio na madhabahu katika maisha yake na mbingu hawawezi kutembea na ushirikina. Hawawezi, hawawezi. Tunaenda kurejea katika madhabahu. Hicho ndicho kinachomrejesha Mungu maishani mwetu, na Mungu ameahidi kurejea kwa watu wake. Saheri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa Shida zetu na pungufu taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda, wakati